Kila binadamu huwa na historia yake binafsi, na kwa mara nyingi historia zinazojitengeneza katika maisha yetu ya kila siku zinaweza kutusaidia kujenga ari na nguvu ya kufanikiwa kupitia jambo lolote. Pengine kupitia nyakati ngumu kuna faida, na mara nyingi mifano ya safari za maisha ya watu wengine kama marafiki, ndugu au kupitia watu tunaowafuatilia sana, yani idols, huwa kuna mengi ya kujifunza na ya kututia moyo. Tunaweza kusema nyakati ngumu zinaweza kugeuka kuwa fursa. Kwa nini? Kwa sababu hutoa masomo magumu na muhimu, hukulazimisha kutathmini upya kila kitu. Na punde tu unaposhinda nyakati ngumu, utagundua ni jinsi gani tunavyofikiria juu ya mambo. Kupitia makala hii nataka kushiriki nawe na kukujuza mengi usiyoyajua kuhusu Lionel Messi. Kuna mengi ya kuzungumzia kupitia yeye na mengi ya kututia shauku ya kujitathmini, pengine kutubadili na jinsi tunavyochukulia changamoto zetu za kila siku. Hivyo kaa nami katika hili. Hakika huwezi kupinga kwamba Lionel Messi anatajwa kuwa mmoja wa wanasoka bora zaidi duniani, kiasi kwamba mitazamo ya wengine wanapendekeza yeye ndiye mwanasoka bora wa wakati wote, bila kujali kwamba mchezaji huyu siku zote atakuwa kwenye majadiliano na ulinganisho wa ubora ambao hautakuja kuisha kamwe na winga wa Manchester United Cristiano Ronaldo. Haijalishi kwa kuzingatia sifa zake, si jambo la kushangaza kujua kwamba Messi ana rekodi nyingi na nzuri katika michuano mbalimbali, ukiachilia kile kinachoweza kuonekana kama mfululizo wa tuzo kubwa duniani. Hakika mchezaji huyu kajitengenezea historia. Lionel Messi alizaliwa tarehe 24 Juni mwaka 1987 huko Rosario, Argentina, katika familia ya maisha ya kawaida sana, middle class family. Baba yake alikuwa mfanyakazi katika kiwanda cha chuma na mama yake alikuwa msafishaji, yani cleaner. Messi alianza kucheza mpira tangu akiwa na umri mdogo na talanta yake ilionekana moja kwa moja. Mwaka 1995 akiwa na umri wa miaka 9, Messi alijiunga na klabu ambayo bado anaishabikia hadi leo, Newell's, na alikuwa sehemu ya kizazi cha kusisimua katika timu ya wachezaji ambao walipoteza mechi moja pekee ndani ya miaka 4. Little Leo, jina lake la utani, alikuwa nyota inayong'aa ya Maquina de la 87, ikimaanisha mashine 87. Jina hilo walipewa wachezaji wote ikiwemo Messi kwa sababu wachezaji karibu wote walizaliwa mnamo mwaka 1987. Katika mchezo wake wa kwanza kwa Newell's, ushindi wa 6-0, Messi alifunga mabao 4 kwa mujibu wa chama cha soka cha Rosario. Huu ulikuwa mwanzo tu kwa Little Leo. Newell's ilishinda kila mashindano ambayo aliingia wakati huo. Ustadi wa ajabu na kipaji cha Messi ulipata kugusa na kukonga nyoyo za vilabu vya kifahari. Akiwa na umri wa miaka 13, Messi na familia yake walihamia Barcelona na alianza kuichezea timu ya FC Barcelona ya chini ya miaka 14. Alifunga mabao 21 katika mechi 14 za timu ya vijana na alifuzu haraka kupewa nafasi ya timu za ngazi ya juu. Na punde tu alipofikisha umri wa miaka 16, alipewa mechi yake ya kwanza isiyo rasmi katika kikosi kikuu cha klabu ya FC Barcelona katika mechi yao ya kirafiki. Katika msimu wa mwaka 2004-2005, Messi wakati huo akiwa na umri wa miaka 17, alikuwa mchezaji rasmi na mfungaji mabao mdogo zaidi katika ligi ya La Liga ya Uhispania. Ingawa kwa wakati huo alikuwa na urefu wa futi 5 tu na inchi 7, yani mita 1.7, na uzito wa pound 148, yani kilo 67, haijalishi alikuwa na nguvu, mwenye umbo zuri la mchezaji na mwenye uwezo mwingi uwanjani. Kwa kawaida mguu wa kushoto mwepesi na sahihi katika kudhibiti mpira. Messi alikuwa msambazaji mzuri wa pasi na alikuwa na uwezo wa kupita safu ya ulinzi iliyojaa. Lakini kabla ya yote haya, kuna jambo ambalo kwa kiasi kikubwa kabisa lilikuwa linakwenda kumaliza kipaji cha mchezaji huyu mahiri, Lionel Messi. Alikuwa na tatizo gani? Tatizo lililotishia kumaliza ndoto zake za soka. Kufikia umri wa miaka 11, Messi kwa bahati mbaya iligundulika na wataalamu wa kiafya kwamba alikuwa akiugua upungufu wa homoni za ukuaji, kitu kinachoitwa growth hormone deficiency, GHD.
Bila matibabu ya haraka na ya lazima, ndoto zake za maisha ya soka zingekatizwa kabisa. Newell's, klabu yake ya kwanza utotoni, ilijaribu kulipa matibabu, lakini kutokana na klabu hiyo kuwa katika kipindi kibaya kiuchumi na fedha chache zilizopatikana, hakika ilikuwa kipindi kigumu kwa baba na mama yake Messi, kwa sababu moja, mwanao mpendwa alikuwa mwenye kipaji cha juu kisichopingika. Vipi tena jambo hili linatokea? Mifuko ya afya ya hifadhi ya kijamii ilisaidia baadhi ya bili za matibabu, lakini familia ilikuwa ikijitahidi kupata riziki, hivyo ilishindikana kwa wao kumalizia pesa za matibabu yaliyobakia. Isitoshe, matibabu yalikuwa endelevu na ya kila mwezi. Alikwenda na tatizo hili kwa matibabu ya kawaida sana ya muda kwa muda kwa miaka miwili. Hadithi yake ingemalizika mapema kabisa kama isingekuwa kwa Charly Ricci, ambaye kwa wakati huo alikuwa katibu wa masuala ya kiufundi, yani technical secretary katika klabu ya Barcelona, ambaye yeye ndiye aliyemwona Little Messi pamoja na matatizo yake ya mwili, alidiriki kumchukua kwa majaribio na matibabu. Kwani hakika klabu yake ya Newell's haikuwa na uwezo wa kutibu maradhi ya mchezaji huyu, ambayo gharama yake kila mwezi ilikuwa ni $900, ambazo ni takriban shilingi milioni 2, ambacho kwa kipindi hicho kwa kweli zilikuwa pesa nyingi sana. Charly Ricci alifurahishwa sana na kile alichokiona kutoka kwa Messi mwenye umri wa miaka 13 ndani ya dakika 7 za majaribio yake. Alihitaji kumsajili haraka iwezekanavyo. Alivutiwa sana kwamba hakufikiria mara mbili juu ya mkataba. Aliamua kuingia mkataba na baba yake ambaye ni Jorge Messi pamoja na Messi mwenyewe, ambapo pande zote mbili zilitia saini papo hapo mnamo Disemba 14 mwaka 2000. Jambo hili lilipelekea familia ya Messi kuhamia rasmi katika jiji la Barcelona kwa ajili ya matibabu na jambo kubwa zaidi, kushuhudia mwanzo wa maisha ya soka kwa mwanao katika moja ya klabu kubwa duniani. Huyu ni Lionel Messi kwa ufupi wa historia yake ya kuhuzunisha, kuvutia na pengine kushangaza pia. Kwa kuongezea, makala hii inakujuza pia mambo haya kuhusu mchezaji huyu ambayo pengine ulikuwa huyafahamu. 1. Mnamo mwaka 2005 Lionel Messi alipewa uraia wa Uhispania, heshima iliyopokelewa kwa hisia tofauti na wafuasi wenye misimamo mikali wa Catalan huko Barcelona. Ikafuatiwa na ofa ya kuchezea timu ya taifa ya Hispania ya chini ya miaka 20. Wakati huo huo, Italia ilipeleka nia ya kumtaka Lionel Messi katika timu yao ya taifa. Messi alikataa ofa zote hizi na kwenda kuchezea timu ya taifa lake Argentina. 2. Jina lake maarufu la utani na kubwa zaidi ambalo linatumiwa hadi leo ni La Pulga Atomica kwa Kiargentina, na kwa Kiingereza likisemwa kama The Atomic Flare. Kwa maana hiyo unaweza kusikia mtaani au kwenye mijadala ya mpira jina hili. Usishangae, hili ni kutokana na uchezaji wake wa kasi, hatari na wa kijanja ambao unashirikiana na udogo wa umbo lake na namna anavyowasumbua mabeki wengi. 3. Charly Ricci alimsainisha mkataba baba yake Messi pamoja na Messi mwenyewe katika kipande cha leso nyeupe. Kutokana na kipaji kikali ambacho alikiona kwa Messi, Charly aliamini kupoteza hata sekunde moja kungeweza kusababisha hasara ya kukosa saini ya kipaji cha Messi. Hakuhitaji karatasi litafutwe, aliona kama mambo yanaweza kugeuka akakosa saini ya Messi. Hivyo wote waliandikishana mkataba katika kipande cha nguo aina ya leso. 4. Wakati Messi akisumbuliwa na upungufu wa homoni, bibi yake pekee ndiye aliyekuwa msaada wa faraja na muda wote akimuhimiza kwenda hivyo hivyo uwanjani, tena kwa ukali, wakati huo akimtia moyo mjukuu wake kwamba asijali hali yake na atambue kwamba ana kipaji cha ajabu. Katika wakati huo mgumu sana, bibi yake alikuwa tumaini kubwa kwa Messi. Baada ya kutibiwa na kupona, bibi huyo hakukaa kuona mafanikio ya mjukuu wake, alifariki dunia. Messi huonesha mapenzi yake kwa marehemu bibi yake, akiinua mikono yake na kutazama juu kila anapofunga mabao au kuingia uwanjani. Nikinukuu, Messi anasema, "Ninafanya hivi kwa sababu malengo yangu ninayaweka kwa bibi yangu. Alinipeleka kwenye soka, lakini sasa haoni ni wapi nimefika. Hata hivyo anaendelea kunisaidia mimi na familia yangu." Kutokea hapo huwezi kukataa kwamba hakika ulimwengu ulishuhudia kipaji cha kushangaza kutoka kwa mchezaji huyu mwenye uraia wa nchi mbili, na baada ya kupata jezi yake nambari 10 baada ya Ronaldinho kuondoka, mchezaji huyu alizidi kukiwasha klabuni Barcelona, hivyo kumpelekea kuchukua tuzo nyingi na makombe makubwa katika mashindano mbalimbali.
Katika maisha marefu ya soka, Messi amepata kubeba tuzo nyingi, ingawa bado safari ni ndefu tena ya ndoto ngumu ya kubeba kombe la dunia. Hakuna mwenye ujasiri wa kutilia shaka ustadi na uwezo wa Messi uwanjani. Na kwa muda wa miaka 12, Lionel Messi ameitumikia Barcelona, timu yake kipenzi, ambao kwa uhakika uongozi wake umemtoa mbali na kumfikisha hapo alipo. Kila jambo huwa na mwisho wake. Kwa kipindi kirefu, La Pulga Atomica ameitumikia klabu yake, na tumeona katika mwaka uliopita kufuatia kuongezeka kwa kutoridhika na mwelekeo wa Barcelona ndani na nje ya uwanja, Barcelona ilitangaza kuwa Messi aliitumia klabu hiyo hati inayoonyesha nia yake ya kuondoka mnamo tarehe 25 Agosti mwaka 2020. Wazo hilo la Messi liliwashtua wengi, ikiwemo vyombo vya habari pamoja na wachezaji wenzake wa sasa na wa zamani, ingawa wengi waliunga mkono kauli ya Messi. Tarehe 10 Agosti, Messi alijiunga na klabu ya Ufaransa ya PSG. Alitia saini mkataba wa miaka miwili hadi Juni mwaka 2023 na chaguo la mwaka wa ziada akitaka. Messi alichagua namba 30 kama nambari ya kikosi chake, sawa na aliyekuwa akivaa alipokuwa kijana wakati alipocheza mechi yake ya kwanza akiwa Barcelona. Huyu ni Lionel Messi aka La Pulga Atomica, na tunaweza kusema huu ni mwanzo wa mafanikio mapya katika klabu yake ya sasa, na uhakika wengi tumeanza kuona mwanzo wake klabuni hapo. Pengine pia kuna mengi atayaandika katika safari yake hii nyingine akiwa katika mazingira mapya nchini Ufaransa. Hakika kujituma, kutojali hali ya mapungufu yako, malengo na juhudi tunayaona kwa mchezaji. Hakika kujituma, kutojali hali ya mapungufu yako, malengo na juhudi tunayaona kwa mchezaji huyu nguli. Haijalishi ikiwa unatoka kwenye historia ya maisha ya kawaida yenye changamoto kadha wa kadha. Kufanya kile unachopenda, iwe kama burudani au kwa riziki, ni mtindo wa maisha ambao huleta furaha ya kweli katika maisha yako. Unapopenda kile unachofanya, ni wazi kuwa utafanya kazi nzuri na iliyo bora. Kwa Messi, soka ilikuwa sehemu ya maisha yake tangu siku ya kwanza. Hata katika umri mdogo sana, mapenzi ya Messi kwa soka yalikuwa tayari yameonekana. Ukweli ni kwamba hakuna njia za mkato za mafanikio na inahitaji bidii nyingi kufikia malengo yako. Una mtazamo gani na hii? Na uhakika utakuwa umemfahamu vizuri mchezaji huyu kupitia makala hii, na uhakika utakuwa umejifunza mengi vile vile. Tupia komenti yako na subscribe hapa katika chaneli yetu ili kupata makala bora zenye kuelimisha kama hii.